Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, amma ba'd. Ndugu yangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kichwa cha habari kinasema ukiota ndoto hizi saba usiku wa Ijumaa, basi wallahi mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndoto ambazo zinabashiri faraja. Usiku wa Ijumaa ni upi? Usiku wa Ijumaa ina maana ule usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, huo ndio unaitwa usiku wa Ijumaa. Ndoto zenyewe ni hizi ndugu yangu, twende nikazieleze, sitaki nikulie bando lako, sitaki nikupotezee muda, tuingie moja kwa moja katika maudhui. Na wale wenye maswali ya private wanaweza kuuliza kwa namba hii ya 0793 052 052, 0793 052 052. Hiyo ni namba yangu ya Vodacom. Twende moja kwa moja. Ndoto ya kwanza, ru'yati kathirati samak fil manami, ni mtu amelala kisha akaota samaki wengi sana akiwa usingizini. Yaani mtu kalala kisha akaota samaki wengi sana akiwa usingizini. Ndoto hii inabashiri mtu huyo kupata faraja, inabashiri kupata riziki kwa wingi sana mtu huyo. Ama maana ya pili inafasiri kwamba huenda mmoja katika familia yake akapata mali au akapata riziki au akapata hivi ambavyo tumevieleza. Kwa hiyo inawezekana ikawa kwake mwenyewe au ikawa mmoja katika familia yake ndio atakwenda kupata hivi ambavyo tumevieleza. Kwa hiyo hii ni ya kwanza, inshallah ikamate, ishike na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala. Au tafsiri nyingine inajulisha juu ya mtu kupata maisha mazuri. Hiyo ndio tafsiri ya mtu ambaye kuota samaki wengi akiwa usingizini. Ndoto ya pili katika zile saba, ajulusu ala qimati jabar, ni mtu kuota amekaa juu ya kilele cha mlima. Inabashiri ni mtu ameota amekaa juu ya kilele cha mlima. Ndoto hii inabashiri nini? Ndoto hii inabashiri mtu huyo muotaji kupata utukufu, kwa maana kupata cheo, kupata madaraka, kupata riski nyingi sana, au kufanikiwa katika biashara. Kwa hiyo kwa mtu akilala akaota yumekaa juu ya kilele cha mlima, basi tafsiri yake ni kupata cheo, kupata uongozi au kufanikiwa katika biashara zake. Kwa hiyo kama atakuwa ameota ndoto hii ni mtu ambaye mwenye nafasi fulani au anatafuta nafasi fulani, au kwa ndugu zetu hao wanasiasa, basi tafsiri yake mtu huyo na kuna nafasi ya juu kabisa atakwenda ataipata. Hiyo ndio maana yake. Na hizi ukiziota ndugu yangu, kuna dua maalum atakiwa usome. Inshallah hiyo dua nitakuja nitaielekeza. Mtu akiota ndoto nzuri kama hizi, basi afanye na dua na simsimulie kila mtu ndoto kama hii. Hii ni ndoto nambari ngapi? Hii ni ndoto nambari 3. Nambari mbili. Ndoto nambari 3, ru'yatil adhan ala qimatil jabar, ni mtu kuota adhana inaadhiniwa juu ya kilele cha mlima. Yaani umelala ukaota adhana inaadhiniwa juu ya kilele cha mlima. Aidha unaadhini wewe mwenyewe au kasikia mtu mwingine anaadhini. Ndoto hii tafsiri zake ni mbili. Tafsiri ya kwanza, iyoma au mji unaokaa, basi Uislamu au dawa ya Kiislamu itaenea sana. Tafsiri yake ndio hiyo. Lakini tafsiri ya pili, huyo muotaji basi ajiandae, atakwenda hija. Inawezekana aliyoota labda akawa fukara maskini. Sasa najiuliza kwamba unasema muotaji atakwenda hija, je, ataendaje? Ndugu yangu, wapo watu wanakwenda hija wenyewe hawana hata pesa tu. Inatokezea mtu anakuambia na shekhe wangu mzigo hapa, kamata nenda hija. Kwa hiyo tafsiri yake ndugu yangu, kwa mtu anayelala akaota juu ya mlima anasikia adhana, basi katika huo mji unaokaa basi Uislamu utaenea sana. Lakini tafsiri ya pili, basi mtu huyo atakwenda hija. Hiyo tafsiri ya pili. Na hiyo ni ndoto ya ngapi? Ya tatu. Ndoto ya nne, kwa mtu amelala kisha akaota ndege ametua kichwani kwako. Yaani umelala kisha ukaota ndege ametua kichwani kwako. Ndoto hii tafsiri yake inaashiria mtu huyo kupata uongozi katika maeneo husika, au kupata uongozi katika sehemu yake ya kazi, au kupata uongozi katika maeneo yote yale. Lakini ndoto ambayo inabashiri ni uongozi kwa mtu ambaye kulala Kisha akaota ndege amekuja akatua katika kichwa chako. Hiyo ni ndoto ya ngapi? Hiyo ni ndoto ya nne. Ndoto ya tano, kwa mtu ambaye amelala kisha akaota ndege ametua katika mahala pa biashara yako, ndege ametua katika mahala makazi yako. Ndugu yangu, ukiota ndoto hiyo, elewa huyo aliyetua hapo ni malaika, na hii ni dalili ya kupata baraka katika biashara yako, na hii ni dalili ya kupata baraka katika kazi yako, na hii ni dalili ya kupata baraka katika lile eneo ambalo wewe kama wewe unaloishi. Maana yake ndio hiyo, tafsiri yake ndio hiyo ya mtu ambaye kalala kisha akaota ndege amekuja kutua katika mahala pa biashara, mahala pa kazi au mahala ambapo wewe unapoishi. Basi tafsiri yake huyo ni malaika, na hiyo alikuja hapo kutia baraka katika hiyo shughuli yako. Hiyo ni ya tano. Ya sita, kwa mtu amelala akaota pesa. Akaota anatoa pesa. Yaani umelala ukaota unatoa pesa, tafsiri yake mtu huyo anayatoa matatizo au tafsiri yake mtu huyo anayatoa matatizo, ndio tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, huenda mtu huyo akafirisika. Kwa hiyo ndoto hiyo ukiota ni vyema ukapiga simu au ukamuuliza mtu akutafsiri, alafu akuulize baadhi ya maswali. Je, uliota nyakati gani? Uliota saa ngapi? Aulize vitu kama hivyo ili akupe tafsiri iliyokuwa sawa sawa. Hii ni ndoto ya ngapi? Ya sita. Ya saba, kwa mtu ambaye kalala kisha akaota pesa nyingi zimejaa katika nyumbani, kumejaa nyumbani kwako, ni ishara ya cheo, ni ishara ya maisha mazuri, ni ishara ya kufanikiwa katika majambo ambayo kwamba wewe unayoyafanya. Tafsiri yake ndugu yangu katika imani ndiyo hiyo. Cha msingi tu, ndoto hizi ukiziota, basi haraka fanya dua ili ile kheri inshallah ikupate haraka, kwa sababu wako baadhi ya watu wana ndoto nzuri kama hizi, lakini wanashindwa kufikia mafanikio. Kuna vizuizi vya kishetani ambavyo vipo ndani yao, lakini wenyewe wanakuwa hawavielewi. Na ndio maana ndoto yako usimsimulie kila mtu. Inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.